Wasifie timu yetu kwa sababu mechi ya leo kwa mtu wa haraka haraka alikuwa anaangalia, unaweza ukashangaa ukajua labda mtu tulikuwa tunafungwa hata mbili au tatu, lakini wachezaji wamerudi mchezoni, tumesawazisha mechi, imeenda sare. Hilo ndo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bakari Nondo Mwamnyeto anazidi kuwa bora katika kila mechi. Siri kubwa unadhani nini?
Kwanza ni hilo umenigusa mi kwa mechi zote kuanzia za Yanga Afrika mpaka za national team, kila siku naendelea kusema kwamba Bakari kuna kitu amejitambua, kuna kitu amejitambua ambacho kiukweli na uhakika kitamfikisha mbali sana. Na niwaambie tu wana Yanga popote walipo wapige kifua mbele wanabeki wa kimataifa. Sawa? Alafu tukienda kwenye national team wapige tena kifua mbele wanabeki wa kimataifa, kwa sababu huyu Bakari Nondo Mwamnyeto ingetokea ndo katoka labda kutoka nje ya nchi kuja hapa Tanzania, watu ndo wangeanza kumzungumzia sana. Ila sasa hivi kwa sababu ni wa kwetu, hatutaki tena kuvisamini vya kwetu. Tujifunze jamani kwa wenzetu. Sasa hivi Bakari sehemu yoyote, Manchester pale anapata nafasi, Barcelona anapata nafasi, Real Madrid anapata nafasi. Ni ile tu Watanzania wapendage kusifia vya kwao. Yeah.
Kwa hiyo Mwamnyeto anaweza kumtoa Maguire kabisa kamweka benchi.
Yaani sio kidogo, na makofi Maguire anapata. Kaa benchi huyo acheze, kwa sababu angalia kama leo kila mpira wa juu anaenda yeye, kila mpira wa chini anaenda yeye, kimo cha kati anaenda yeye. Hiyo nimsifie sana Bakari, kuna kitu amejitambua tangia alivyotoka Coast akaja akapata matatizo yale ya kufiwa na mke wake. Kuna hapa mambo fulani alijitokeza kawa achezecheze, lakini kwa sasa hivi mimi nisemee tu huu ni beki wa kiwango cha hali ya juu sana.
Kwa timu ya jumla sasa, timu ya taifa performance yake umeionaje, labda katika kuelekea katika mashindano yanayokuja ya kimataifa? Unadhani timu ya taifa inafaa kuingia kwenye mashindano moja kwa moja au ina vitu ambavyo inapaswa kuvirekebisha kwanza?
Kwa ushauri wangu mimi ni kwamba niwaombe tu viongozi pamoja na benchi la ufundi waandae mechi nyingi kama zaidi ya 4 za kirafiki, tuone mbele yetu kuna nini, kwa sababu bado sijaipa nafasi timu yangu ya taifa, ijapokuwa mimi ni mzalendo kweli kweli. Kwa performance wanayocheza tunataka tupate mechi zaidi ya 4 za kirafiki, tutaipata timu nzuri ambayo itapata first 11.
Ni kukosekana kwa wachezaji wa muda mrefu wa kongwe yani, au ni kwa sababu ya pia timu ya taifa sasa hivi imejaza sana vijana wengi ambao wengi naweza kusema pengine hawana uzoefu na mechi za kimataifa japo wanacheza nje?
Mechi za mwishoni tulikuwa tunamuona John Bocco anaanza na baadhi ya wachezaji ambao sasa hivi hawapo, aidha wamepumzishwa au sijui ni majeruhi, hapana. Ila sasa hivi vijana wengi wameingia. Kwa hiyo ili upate timu ya taifa ambayo iko sawa, lazima upate first 11. First 11 kwa mfano kama sasa hivi huyu kijana anaitwa kutoka Geita. Sawa? Naona mechi ya kwanza kaingia kwenye mfumo, mechi ya pili anaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tukipata mechi kama 4 za kirafiki ambazo zitafanya kila mtu acheze, mwalimu atajua first 11 yake ni ipi, ili tujue ni yupi ataanza na yupi atasubiri kwa ajili ya mechi ambazo ziko usoni.
Wachezaji kina
Pengo la Faisal limeonekana kama leo kwa sababu haina ya Faisal. Unajua Faisal huyu kwa level ya Tanzania hapa vilabu zaidi ya vingapi Ulaya anacheza. Barcelona anacheza vizuri tu. Tukienda pale Sevilla anacheza vizuri tu. Tukija hapa Ufaransa hapa Paris hapa anacheza vizuri tu. Kwa hiyo ukiangalia Fei ana mpira yani Fei anaweza kaufanya mpira mgumu kama mlaini kwa sababu ya kitu hiki kimoja, haina ya mwili wake, anavyo anavyotuliza. Na ukimpigia kwa mfano labda leo Mkude, tufanyie mfano wa Mkude. Mkude ukimpigia pasi unaweza ukatoka hapo ukaenda ndani ya hatua mbili. Maana yake tayari adui kashafanyaje? Kashauwai. Fei ukimpigia pasi hapa hapa uliko unaikuta hapo hapo. Na ndio maana unaona leo hata wa Sudan leo katikati kidogo wametembea tembea. Lakini ingekuwepo Fei leo hii mechi pia ingekuwa nzuri kwa ajili ya kumtazama Fei.
Kiwango cha Dismas, Novatus Dismas ambaye amecheza mechi zote mbili hizi mfululizo dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, unadhani akiongeza bidii yake, kipi ambacho anapaswa kuboresha zaidi ili kuendelea kuwa imara kati pale ili kutoruhusu makosa mbalimbali?
Yule kijana ni awe tu mbunifu zaidi, kwa sababu vitu vyote anavyo. Kukaba anaweza, kupiga pasi za mwisho anaweza. Awe tu mbunifu zaidi ya pale, atafika mbali. Yeah.
Kwa ujumla, mashabiki wanaambiaje wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wengi wanaonekana wamekata tamaa na timu yao, kujitokeza uwanjani imekuwa ngumu zaidi kwao?
Ni waombe tu waendelee kuipenda timu yao ya taifa. Timu yao ndio hii na nchi yao ndio hii. Tuendelee kuipambania timu ya taifa, kwa sababu hata leo hii uikatee timu ya taifa hauna nyingine, useme labda utaichukua Senegal ije hapa, haiwezekani. Uichukue Misri ije hapa, haiwezekani. Hii ndio timu yako ya taifa, pambana tu kuishabikia. Na kiufupi viingilio wameweka rafiki sana, 3000, 5000 ni kitu cha kawaida sana. Tutoke kule tuliko nyuma kule tuisogeze mbele kwa ajili ya timu yetu ya taifa.